Mtusaidie juu imebadilika sasa, imekuwa ni shamba.
Ngelani residents in Mavoko in Machakos County are living in fear after a night raid left several families homeless. The attackers, believed to be unknown police officers, stormed the area at around 1 a.m. on Saturday, demolishing homes without warning. Now, according to a resident, Daudi Barasa, the group arrived in vehicles with concealed plates and acted swiftly and violently, leaving the community in shock.
Kutana na majanga ambapo tumebomolewa, ambapo hatujui kama ni serikali ama ni watu binafsi. Kuna madhara, karibu watu waumie, na kama mnavyoona vitu vyetu vyote vimeharibiwa.
Tuliweza kuvamiwa usiku saa 7 na watu wasiojulikana, but walikuwa accompanied na police na walikuwa na magari aina ya Nissan, but zilikuwa zimefichwa number plate na polisi pia. Gari za polisi zilikuwa zimefunikwa number plate na matope, na tuliweza kumanage kuona tu na gari moja ya polisi Land Cruiser ndio ilikuwa side, na tuliweza kuona jina Syokimau Police Station.
Hii shamba tumekaa siku nyingi, miaka mingi, lakini jana mwendo wa saa 7 usiku tumekuja tukavamiwa na watu ambao walikuwa wamejihami, naamini walikuwa maafisa wa polisi na wengine ambao walikuwa wamevaa civilians wengi sana. So wakatuvamia, tuliamshwa na kelele na matinga, na ilikuwa ukiamka wakiona pengine unaweza kuwaonesha resistance, basi unashikwa unawekwa kwenye Land Cruiser ya polisi.
Jambo nilikuwa nauliza, sababu huwezi tuma mahali ukademolishia watu na una makaratasi. Hawakuwa na papers. Ile hali walikuwa na insist kwamba tumepewa notice na sisi hatuna notice. Sisi tuko na status quo ya hiyo shamba, hiyo estate. Tukulikuwa na status quo. Sisi ndio na wamiliki kwa hiyo shamba. Sisi hatukuwa na inspector askari, hata tulikuwa na order, hakuna arrest kwa hiyo deal the shamba imekuwa verified, hiyo kesi ikuwa imeisha.
Well, I hope you've been adequately informed. That's all we had for you here at Weekend at 1. I am Ashley Mazuri. Our sign language interpreter is Damien Evans. Damien and I will see you on Checkpoint at 9 p.m.